Hapo kwenye kuongea ukweli mkubwa, kuna washikaji zangu wanatamani kujua chanzo chako kikubwa cha ugomvi kati yako wewe na Nasibu waga ni nini? Kwa sababu inaonekanaga tu mlifanya show Kenya, mmoja akaonekana noma kuliko mwenzake, baada hapo kila mmoja kama anafanya mitikasi yake, na mara kibao umekuwa ni unamkataa mchizi, ni kama hutaki mazoea. Shida kubwa ni nini? Kuna kitu kama waga kipo behind hapa akijawekaga hadharani bado.
Nyie mnapenda sana mimi nimzungumzie Nasibu eh? Basi kama mnapenda sawa, ngoja nizungumze. Alafu siogopi unajua. Yaani iko hivi. Nikuulize tu kitu kimoja, achana nawe kufanya show, mimi nikapiga show ikawa kali alafu mtu akamani. Wewe unaweza kumpenda mtu ambaye unatoa ngoma alafu anakwenda anasema, "Oya, hii ngoma imetoka, hii ngoma kisha hii ngoma ikaa, hii ngoma kali na mimi nimetoa ngoma. Sawa, ndo najua ngoma, lakini hii tulizeni mwanangu bilioni 5 hii hapa hii ngoma ipigeni chini, hii mpaka ngoma yangu itoboe." Ndio. Yaani mtu anayekuharibia riziki unaweza kumpenda?
Na hiko ndo alikuwa anafanya bwana Nasibu.
Anaendelea kufanya mpaka kesho.
Hadi mpaka usiku.
Bwana Hussein Machozi, muda wangu leo.
Mpaka usiku.
Yaani sio kwangu mimi tu.
Yeah.
Kama unabisha piga simu kwa mzazi yule mtu, kama kwa mzazi Tuga, kama wewe, yani kama mzazi sio mnafiki atasema piga simu muulize.
Ngoja kwanza, Hussein unakuja lini Bongo tena?
Mimi nimekuja Bongo, si mmenichukulia poa, nimeseta.
Ah,
Sasa
Mimi naambiwaga naambiwa sasa hivi Hussein
hujatuambia bwana, hujatuambia bwana.
Unakuja kimya kimya.
siwezi nikasema kwa kitu ambacho yani ngoja nikwambie mimi nakuja.
unakujaga Bongo kimya kimya, ukifika airport watu wanakuzomea pale.
Tena akija Bongo anaenda zake Manyoni, wala nafikiri Bongo hapana mji kabisa. Vipi jamani?
Ngoja nikwambie kitu, siwezi nikakaa Bongo wakati unafiki ndio mwingi. Yaani kwenye hii game, yaani unafiki ndio umejaa. Mimi nitakaaje mimi sio mnafiki, kwa hiyo siwezi nikabondi na wanafiki.
Oh yeah.
Mimi naenda zangu nyumbani Manyoni kwa watu wako real, watu wako wamesimama, unazungumza kitu mtu anakuelewa. Mimi ndo king Manyoni, hata kama amnitaki basi. Yaani Manyoni mkija na nakalisha.
King Manuel, Hussein Machozi, asante sana kwa muda wako.
Yes.
Nafikiri utapata nafasi tena ya kupiga story kama hivi, alafu yataongelewa mengi zaidi, si ndio eh?
Mtafutie na hapo, mimi sipendi mnavyonizeesha. Hizo tabia sipendi.
Wewe bado mdogo.
Mimi mbona mtoto mdogo hata miaka 40 bado.
Wewe bado mdogo. Ah, hujafikisha miaka 40?
Sasa mbona mnanifanyia hivi?
Bado miaka 40 hujafika?
Ifike wapi? Mimi na miaka 37, nimezaliwa 86
Kuchi wa Manyoni.
Okay.
Kagugo.
Basi sawa, basi yule mtoto basi nywele zile zikate.